Nimeamua nilete tu documents zote leo peke yangu.
So hizi ni documents.
Na tumekuja nazo zote za mali zako hizo.
HK, I think uta verify hizo documents because
Lazima tu.
Natakana turudishe amani.
So mmeamua, mme choose peace. You don't want problems.
We don't want problems.
You want peace.
Peace.
You confirm that everything is here.
Na ndoa irudi. Eh, kila kitu iko hapa.
All the documents are there.
Nini na nini ndiko hapa? Documents za nini na nini ndio mmesema all.
Document kuna hapo ya nyumba ya Kileleshwa, kuna hapo ya nyumba ya Runda.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. So watu wangu tumefika hapa tena. Niko na nani? Niko na Mhesh.
Yeah.
Mambo vipi? Chukua, uko fresh kabisa.
Niko chonjo, niko chonjo. Yeah, niko fresh.
Yeah.
Nashukuru sana.
Vizuri.
Yeah.
Hata mimi niko poa.
Yeah.
Acha nikuwekee hii ndio tuongee 1 2 3.
Oh, niwekee 1 2 3, yeah. Yeah.
Mwanzo nikupe pongezi kwa sababu fans wanafurahi.
Yeah.
Ile kitu iliwaahidi imewafikia watu wangu.
Yeah.
You can confirm kama ulipata message ya confirmation kutoka kwa jina inajiita Valentine.
Yeah. Yeah.
Ukiona jina inajiita Valentine, huyo ni mimi. Kama ulifikiria ni wrong number, unajua si kuwapigia simu.
Huko pige.
Venye tu wewe uliniambia patia huyu huyu huyu, tumia manifesto.
Niliona ulinitumia. Eh.
Kuna mtu alinichekesha sana na nilikuforwardia yule alisema wewe ukuwe macho na masikio.
Eh. Una masikio.
Akamaliza hapo na akasema apewe zake.
Akamaliza. Apewe niliona hata mimi nilicheka, alikuwa na agenda hiyo, na agenda kali sana.
Ajenda kali sana. Wewe tu macho na masikio.
Macho na masikio peke yake.
Na akamaliza hapo. But kila mtu anaeleweka hivyo venye yako.
So niliona wali comment vizuri, tulisema watu 10 walikuwa na kula 200 200.
Watu 10, 200 200.
Yeah, 200 200. But naona next time nataka tuongeze ifike hata 15 ama 20. So, okay, so kila mtu naona hata nitajaribu ni at least kila mtu hata kule pany pany 500 500 500 500.
15 ama 20. Mia tano, mia tano.
So
So hiyo ni alini ama wafuatilie tu video wajue, hata labda utawaambia hapo mbele.
wacha wafuatilie video because hao watu naona ulifanya mzuri, nilisha kuambia wale ambao wanamtumia, naona ulimtumia kwa sababu niko na evidence.
Yeah.
So kitu ambayo nataka nikushukuru kwanza because naona wewe ni mtu ambaye uko very straightforward. And then wale watu 15 ambao tunasema wacha tujipange, wafuatilie video. Unaona? Wafuatilie video hapo mbele tena tutakuja na kitu ingine mpya.
Hapo mbele utawaambia kitu ingine.
Kila mtu watu 20 ama 15 tutatumia kila mtu punch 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 punch.
Punch, punch, punch. Watu wangu ukipewa punch sitakuokolea.
Yeah.
Ukuwe sasa ulipata hapo kwa 200. Alafu tena kuna hiyo punch inakuja.
Yeah.
Alafu iende dhao. Wewe si umepata kazi nzuri kidogo kukua just being a loyal fan.
Yeah.
So ni vizuri mimi nashukuru on their behalf.
Yeah.
Na tafadhali comment hapo hivyo kama ulipata, usikuwe mchoyo.
Usikuwe mchoyo.
Comment hapo tu useme ulipata. Mtu hakuna mtu atakuitisha.
Yeah.
Unajua ukisema ulipata hata mimi na feel motivated, kweli usione kama si kupeana.
Yeah. Yeah.
But uzuri ako na confirmation message zote.
Yeah.
Now tukuje kwa hii mambo ambayo imetuleta hapa. Na mwanzo kabisa nikuulize una feel aje? Do you feel like kazi inaendelea ama mambo imesimama? Kwa sababu mimi naamini kazi inaendelea vizuri.
Kikwangu mimi kama Engineer Kevin, unajua sisi wanasiasa tunakuanga very busy. But tangu tuanze na wewe toka ile wakati wa airport, at least naona sasa hivi wakati siku hizi sina stress, nakaa na amani. Ile stress nilikuwa nayo ya bibi siku hizi sina. Because umenisaidia, umejua umenisaidia mara mingi, si mara moja, si mara tatu, mara mingi tunasaidiana. Ki advice, ki mapenzi. Yeah, lazima tuseme tu kweli.
Lazima kushauriana.
So, yeah, lazima tushauriane. So mimi nasema tu kikwangu, at least naona na improve. Niko sawa.
Mambo yanaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Mimi nikisikia hivyo nafurahi kwa sababu unajua watu wangu, hiyo ndio kazi yangu, kuhakikisha kwamba watu wanakaa vizuri na wale wanachiti tunawaleta to public na mengine tukisonga. So leo na expect daktari anakuja atuambie amefikia wapi. Alafu kuna kitu alikuwa ameniguzia kabla watu wafike. Kuna kitu alikuwa ameniguzia, hii niko nayo, nitakwambia ni nini.
Oh, no, nimeona.
Lakini kuna watu nimeona wanakuja na documents.
Yeah, yeah.
Acha wafike kwanza.
Okay.
Habari zenu?
Nzuri.
Baba John huko?
Niko, kwaje?
Mbona unisalimii na furaha hivyo?
Unataka kusalimiwa na furaha?
Umejua kuna vitu last time tuliwachana hatukuachana mzuri.
Na si ndio?
So mimi nitakusalimia tu because
Sasa salamu, sasa mama wa watoto wako sinabidi tu
wewe niliku
Mama huku. Wacha mimi nikuje hapa karibu na wao.
nisalimie. Shida ni gani?
but nimekusalimia.
But sina furaha yenye nilikuwa na expect.
Sijakataa. Yeah, furaha umejua sasa ile furaha tulioana nayo sasa hii ilikuwa imeisha kidogo.
Imeenda.
Imeenda kidogo. Sasa at least iko 1%.
Ibaki na dimdim. Ni ukweli.
1%, one. Hey.
Ni 1% because umejua sasa kitu ambayo ilifanyika mimi kikwangu mimi sijui kufurahia. Ingekuwa huyo HK, my friend, hata saa hii ningekuwa sijui hata saa hii ningekuwa nimeshazikwa.
Si kwa ndoa mambo inafanyikanga.
Sasa Baba John jamani, sasa unazikwa aje?
Umejua hata hili ndoa tukosane juu ya vitu kidogo, but tuache tukosana juu ya mambo ya fedha, mambo ya mali yangu.
Yaani pesa tu ifanye ndoa
Unaona?
Na si pesa
isikue tena.
Sio pesa tu.
si pesa zilisharudi.
Kitu yenye
Si pesa tu.
Pesa ilirudishwa zote na mimi mwenyewe hata nimekuja na documents za kila kitu zote leo eh.
ulifanya. Umeamua kuleta wewe mwenyewe?
Na si nimeleta. Nimeleta mi, all I want is peace.
Tumerudisha kila kitu.
Nataka kila kitu ikue sawa, turudiane na bwana wangu. Nimeamua nilete tu documents zote leo peke yangu. Eh.
So hizi ni documents.
Yeah.
Oh.
Eh, na tumekuja nazo zote za mali zako hizo.
HK, I think uta verify hizo documents because
Lazima tu.
Natakana turudishe amani.
So mmeamua, mme choose peace. You don't want problems.
Yeah.
We don't want problems.
You want peace.
Peace.
You confirm that everything is here.
Na ndoa irudi. Eh, kila kitu iko hapa.
All the documents are there.
Nini na nini ndiko hapa? Documents za nini na nini ndio mmesema all.
Document kuna hapo ya nyumba ya Kileleshwa, kuna hapo ya nyumba ya Runda na kuna shamba ingine nilinunua huko Juja, sikuwa nimeanza kujenga.
Mahali tu moja pekee penye inafanya unaweza hurumiwa, unajua ni wapi? Hakuwa ameweka vitu kwa jina yake.
Hakuwa ameweka.
Hakuwa ama ulikuwa unapanga sasa kuenda hapo uchange.
Hiyo ni plan sikuwa nayo mimi.
So hii ni ya Kileleshwa,
Hii ni ya Runda hii.
hii ni ya Runda.
Alikuwa amelea hizi vitu bwana.
Bana.
Hey.
Sasa nimekuamilia aje Baba John?
But
Si nimezileta ndio hizi.
Ni kuweka tu alikuwa ameweka.
Siwezi kuamilia hizi vitu. Mi siwezi kuamilia vitu zako. Si nimezileta.
Hii ni 2.3 hectares.
2.3.
Hiyo ni kubwa.
Ilikuwa kubwa.
Alikuwa ameweka tu na ameweka tu vizuri.
Sasa unaona hadi shamba yenye nilinunua sikuwa nimejenga, hata haukujua about, na nimeleta document yake.
5 5.3.
Kumaanisha mi nataka peace.
Wow. Hii ndio ndogo 1.7.
Hii 1.7. Hii ndio ndogo kabisa.
So you are saying mmeamua kuleta zote na okay, so asante sana. Thank you. Si mnaweza ondoka sasa ama namna gani?
Tunaondoka aje? Tumesema, mi nimesema I want peace. I don't want problems anymore. Na nataka tukue
Inatakana akitoka hapa arudi kwake.
How many documents ziko hapa ndani?
Ni tatu.
Tatu.
documents ni tatu hapo.
Mko sure ndio documents peke yake yenye mko nazo?
Eh, hizo.
Hizo ndio document niko nazo.
Za magari ziko.
Wewe shika hivi.
Acha nishike hii. Because sioni ya gari.
Ya gari iko wapi?
Hii ni ya, naona hii ni ya shamba peke yake. Za magari sijaona because wewe ndio utashika hizo vitu zote.
Sasa si nyumba ya Karen si ulilock na ilikuwa na kila kitu ndani, singeweza kuaccess.
Sawa. So ya hiyo ya nyumba ya Karen hakuna. Hujakuja na
Hizo zilikuwa huko kwa nyumba ya Karen.
sasa hujui mali iko. But umesema umeleta zote.
Si nimeleta zote zenye niko nazo.
Na mahali penye mmejenga ile nini? Ile academy, ile ya Nakuru. Hiyo iko wapi?
Jamani nyinyi, si mnipatie peace jamani. Mi nimekuja hapa kuomba msamaha turudi in peace.
Unajua bado.
Yeye ameleta kila kitu yenye ako naye, yenye alikuwa ameweka.
Umejua kitu ambayo mjui, documents ni mingi. Hii ni za shamba tatu.
Angalia hii.
Oh, hii ni ya gari.
Najua hii.
Na wewe nao ulipata wapi hiyo?
Hiyo najua, but si ilikuwa kwa nyumba ya Karen na nyumba ya Karen mlilock, hamkutaka ni access ndani.
Haikuwa kwa hiyo nyumba.
Haikuwa iko hiyo nyumba.
Ai, ilikuwa kwa nyumba ya Karen.
Hata mbona niweke kando, si niweke hapo ndani.
Tuweke tu hapa pamoja.
Haikuwa kwa nyumba ya Karen. This is to confirm that you people are lying.
Yeah.
Shikilia hivi kidogo. Unajua ingekuwa mnasema ukweli, zote zingekuwa pamoja. Mbona mimi niko na hii?
Hii vitu haikuwa kwa nyumba ya Karen, hii magari.
Na sasa wewe uliitoa wapi? Sisi hatujui, hizi ndio tumekuwa nazo.
Lakini mlisema mmekuja nazo zote.
Me all I know that documents zenye niko nazo zote nimeleta na ziko hapo kwa envelope.
Eh, zenye tuko nazo tumeleta zote.
Hakuna yenye nimebaki nayo.
Shamba tatu.
Haya, angalia huko. Angalia huko. Huyo ni daktari. Si umemwona? Umemwona vizuri? Hawaamini, ndio yule. Haya.
Sasa kwa nini mambo kama hizi lazima hata uite daktari? Siwache na mimi nimesema tu ama amsikiki tunasema jamani.
Umejua daktari yeye anaona mbele. Na anaona kitu ambayo inafanyika hata next year.
Yes, daktari.
So
Karibu.
Asante.
So yeye lazima kuna vitu zingine pia anaweza angalia, anaweza ona mbaya ama aone sasa roho yenyu imefanya nini, imerudi back mali ilikuwa. But saa hii lazima tuambie tu kweli, because naona shamba umeleta shamba tatu, magari sijaona. Yangu niona magari moja unasema sijui mali ilikuwa wapi, na hii ya magari moja amukuwa na hii. Which means you are lying.
Nimesema hizo zingine documents zingine zilikuwa kwa nyumba ya Karen. Na nyumba ya Karen si ulituma HK ya kalock. Sasa nisinge access nyumba.
Sisi ndio alikuwa ameweka, senye tumeleta ndio alikuwa
Sasa zenye nilikuwa
HK
ameweka yeye. Sisi hatujui hizo zingine.
nimeweka nimeleta zote. Hizo zingine sijui.
HK haikuingia kwa nyumba.
Eh, hakuingia.
Yeye alilock because already kuna kifuli ambayo ilikuwa nayo.
Na sasa hiyo ingine ametoa wapi?
Ilikuwa na lock ingine. So hakuingia kwa nyumba. So msiblame yeye.
Sasa hiyo ingine ametoa wapi?
Sasa hiyo ingine imetoka wapi? Juu hiyo mi sikuwa nayo.
Sasa nyinyi ndio mtakani mujiulize because nyinyi ndio mlikuwa nayo.
Huyu ndiye anaharibu maneno, sijui hata vitu zingine anazipata wapi. Maneno inaenda vizuri,
Nyinyi ndio
Mbona hata kama
anaharibu.
mungejiuliza because nyinyi mlikuwa naishi kwa hiyo nyumba.
nataka amani na bwanangu hutaki kunipea amani?
Yes, sisi ndio tunaishi kwa hiyo nyumba.
Nyinyi ndio mlikuwa naishi kwa hiyo nyumba.
Sasa mbona akakuwa nayo?
Si yeye.
Simuulize daktari akapata hajamsalimia.
Daktari ndio huyo
Daktari jambo.
Sasa daktari naye hatuishi na yeye.
Jambo vipi?
Poa sana. Hawa watu wamekuja wanasema wanataka msamaha, na mimi sina maamuzi, sina maoni ya kusema sijui wasamehewe ama hapana.
Naam, ndio.
Mtu ako nayo ni engineer hapa na wewe.
Ndio.
Wameleta documents hapa tatu, mimi nikakuja na moja ile yenye ulinipatia ya gari ile Tiguan.
Ndio. Ndio. Tiguan.
Sasa wameleta kila kitu daktari ama namna gani? Wanasema tuwasamehewe kwa sababu wameleta kila kitu wao wenyewe.
Wako na ukora kwa sababu wa stakabadhi wajaleta zote, waongee ukweli.
Daktari, hatuna ukora, hatuna ukora. Documents nilikuwa nazo nimeleta zote, mi sina ukora.
Okay.
Ile
Mi nimesema nataka amani yangu na nataka ndoa yangu irudi. Ndio maana hata nimeleta hizo documents mwenyewe.
Kwa upole tu.
Sina ukora, kwa upole venye unasema tu.
Hapana, kwa sababu ile transit logbook yake iko wapi?
Hizo vitu zingine nimesema ziko kwa nyumba ya Karen na nyumba ya Karen ilikuwa locked. Siwezi access ndani nitoe vitu zilibaki huko.
How can that be possible eti unaishi huku documents zinaishi huku zingine zinaishi huku?
Yeah. Huh? Vitu kama hizi documents za shamba, magari, eh?
Mbona hizi ulikuwa nazo na hizo hauna?
Ni kitu ambayo lazima ukuwe very careful nazo. Hivi vitu lazima uangalie vizuri. Usiangalie vitu hivi hivi.
Ni vile tulikuwa na manyumba tatu, we haukuwa, mi ndo nilikuwa. Nilikuwa na manage hizi nyumba zote. Sasa documents ningeweka tu mahali nipata juu zilikuwa nyumba zetu zote.
So nini na nini kwa nyumba yenye iko Karen? Ukisema ukweli daktari ya confirm utasamehewa.
Na confirm ya. Yeah.
Hiyo na mimi nitakutetea. So nini na nini iko kwa hiyo nyumba? Daktari akisema yes, engineer atakusamea.
Sema tu kweli. Tuko hapa. Mko na mama hapo, tuko na daktari, tuko na HK, tuko na mimi hapa. Mimi ni bwanako.
Haya.
Wewe unajua mali tuko nazo zote. Na umeona documents nimeleta hapo.
Sema tu, sema tu.
So zile zenye ziko hapo ziko kwa hiyo nyumba ya Karen.
Sema tu ile unajua, ile unajua ulikuwa na.
Sema yenye unajua iko kwa hiyo nyumba.
Yeah.
Ukisema exact daktari ya confirm. Tunamaliza hiyo story hapo sasa.
Hiyo nyumba ya Karen unasema, sema tu hiyo nyumba kuna vitu hii na hii na hii na hii ilikuwa hapo na nimelock.
Nini na nini iko ndani ya hiyo nyumba? Na ehe. Document gani na gani iko hapo? Ukipata tu correct, mimi nitaongea na Mweshi akupange. So unaona ako wapi msichana?
Ya zile magari.
Unajua mwalimu msichana ashapangwa, hutaimuona.
Msichana si alienda na babake?
Hiyo nilimpanga.
Mtoto wangu siwezi kosa kumuona.
Silikwambia lazima nipange because hata hakuwa anasoma mzuri.
Ni mkubwa. Unajua nilishangaa kuona alikuwa anaficha mama yake akisema ati alikuwa anaenda shule, kumbe hata hakuwa anaenda shule.
Hakuwa anaenda shule, kumbe alikuwa amefinywa.
Unajua kuna watu walikuwa wananiuliza anaenda shule gani hiyo amesuka hizo nywele.
Yeah. Eh.
Nikaamua kufuatilia kidogo.
Ah.
Ah. Alikuwa anaenda shule mara moja, anakosa.
Aliniambia masomo yake ilikuwa mzuri wakati ilikuwa nje. So niliamua kumpeleka shule mzuri na sasa ako already I think by as leo asubuhi.
Eh,
Ako college
Leo asubuhi.
alienda.
Leo asubuhi nilimpeleka inaku.
Grade 10.
Ah.
Haya, tuambie document ngapi basi ziko kwa hiyo nyumba? Sema tu namba.
Si nimesema za zile za magari nne ziko hapo.
Gari nne
Eh.
ziko hapo ndani.
Ziko hapo kwa hiyo nyumba ya Karen.
Aha.
Na hadi hiyo ya hiyo nyumba ya Karen iko hapo ndani.
So kuna documents tano hapo ndani.
Zingine nimesahau.
Umesahau ile shamba ya Nakuru.
Tunaona HK anadanganya.
Ah, daktari, Wanafahamu hii mambo.
Daktari, mbona uko hivyo jamani?
Hiyo unadanganya kwa sababu stakabadhi ambazo niko nazo ni mbili na hiyo nyumba hiyo na title hiyo ya Nakuru, hiyo nyumba ya Nakuru na ziko hapa HK, sijui kama Huwezi jua.
Ulizitoa wapi?
Sasa nyinyi ndio mnaingianga kwa hiyo nyumba?
Sijui tuonyeshe.
Acha nikague daktari.
Ndio. Hapo kuna logbook mbili na hiyo nyumba ya Nakuru ile transit ile yenye iliachiliwa na elfu mia tisa.
Hii ni ya transit. Daktari, na hiyo story ilikuwa ukweli?
Eh, ilikuwa ukweli.
900K wakalipa polisi?
Ndio.
Hapo polisi wamekuwa matajiri.
Wanakulanga hivyo kwa barabara.
Sasa hata hizo ukweli zote zenye nasema baada ya mwezi ona.
Watu wangu wale wenye mnahesabu document zimefika ngapi?
Naona iko sawa.
Tuweke hapa. So daktari, kuna kitu bado imebaki wako nayo?
Sahii I think wamemaliza. Sidhani kama
Daktari, you think. Unajua mi daktari nakuwekanga kwa kona. Mi lazima useme ukituambia you think, sisi tufanye nini?
Huyu daktari na yeye saa zingine anadanganya. Mbona mnamwamini kila
Mbona anasema he think